Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kwa majira yetu ya hapa ni saa 1 na dakika 33. Hivi sasa nikikuletea uchambuzi wa magazeti, na leo basi tunatambulisha kipindi chetu kipya kabisa tutakachokuwa tukikuletea magazeti ya kila aina kutoka katika taifa la Tanzania, na kama ambavyo mnaweza kuona hapa, lakini leo kwa kuongozea makala haya ni Simon Mzwanda kutoka hapa jijini London nchini Uingereza.
You should own this since you got elected. We all know that.
Kama ambavyo tunaweza kuahidi na tunaweza kutekeleza kile ambacho tumeahidi ni pamoja na kuwasomea magazeti yanayorindima nyumbani kila siku iitwapo leo, yani katika taifa la Tanzania. Kwa kuanza tu leo tunayo magazeti machache ambayo yametufikia katika meza yetu hii, na gazeti ambalo limetufikia ni pamoja na Naam, ni gazeti la Time Observers nalo likisema kwamba Lissu hit snag at High Court. Ikizungumza hapa Lissu hit snag at High Court. Ni habari ambayo imeweza kuchukua vichwa takribani vingi vya habari. Lakini gazeti jingine ambalo limetufikia hapa ni pamoja na gazeti la Jamvi la Habari ambalo linasema Tundu Lissu aangukia pua. Ni gazeti la Jamvi la Habari hili unaweza kulitafuta hapa Tanzania popote pale ulipo, lakini hapa linasoma kutokea jijini London nchini Uingereza. Na katika upande mwingine pia kwenye upande wa michezo ni kwamba katika gazeti hilo la The Time Observer linasema 10 teams to join Stars in World Cup qualification group stage, kama ambavyo unaweza kuangalia hapo. Lakini upande wa tatu na wa mwisho gazeti la Jamvi Huru, Jamvi la Habari linasema Samatta tumepata tulichokitaka. Samatta anasema tumepata tulichokitaka katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Basi kutokea hapa jijini London nchini Uingereza tunafanya majaribio tu ya kuleta vipindi hivi vya magazeti mbalimbali. Mimi ni kukusomea magazeti haya ni Simon Mzwanda. Tukutane tena wakati mwingine.